Kaka, sitaki kelele zako. Yule ni mtu mzima. Kama una uchungu sana limekuuma kupotea kwa yule dada, nenda kamtafute. Kuna kituo cha polisi, kuna hospitali, nenda kaulize huko kama umeumia sana. Usinipigie makelele, mambo yangu kibaya kufanya. Sijui umeelewa?
Usisababishe mimi kufumua wewe mtoto wewe.
Niache.
Mshumaa. Ooh. Mm. Oh. Usiombe ukutane na vurugu mechi za kwenye familia zinachosha mwili na roho, zinaumiza moyo. Oh. Sipostajabu ya dunia tayaona
Habari zako?
Ah, safi mzee, kwema.
Kwema.
Naona umeshaini.
Ndio hii ndio kawaida yangu.
Au sio?
Lazima ni shaini.
Sawa sawa.
Bwana, mimi nimekuja hapa kwa swala lile lile la masuala ya kuuza nyumba.
Ndio.
Nimepiga simu mara chungu mzima sikupati.
Ah, ni kweli mimi simu yangu niliweka chaji.
Ndio.
Naona bwana. Ndio maana kwa sipatikani.
Na sasa nikaamua sasa bora nije mwenyewe kuja kukufahamisha mpango ule kwa kuuza nyumba ule.
Lete habari.
Huko vile vile. Hauna hata mashaka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alo. Unasemaje wewe? Sawa poa, nakuja sasa hivi. Nisubiri hapo, nakuja sasa hivi, nakuja hapo. Poa. Shosti, mambo si mambo. Na dharura hiyo na ni muhimu nyumbani.
Ah, nilijua tu.
Ulijua nini?
Sio simu ulivyoita na mshtuko ati nikajua kuna namna.
Hapa katikati umeona kimya. Kimya kingi sana.
Ni kweli.
Mambo kidogo yaliingiliana. Unajua binadamu mambo mengi yanatokea hili yanatokea hili. Nikasema hapana. Madam huyu ndugu yangu simu nikipiga simpati.
Ndio.
Cha kufanya sasa nitoke mguu kwa mguu niende kule kijijini kwake.
Sawa sawa.
Nikamhabalishe kwamba taarifa mambo ipo mipango yetu ile iko pale pale. Haijaburugika, nikamuondoe hofu.
Sawa sawa. Umefanya vizuri kwa sababu matajiri hawa wanavyokuwa wanakuwa muda mrefu wanakuwa wanabadilika akili.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Lakini madhali umekuja umeniambia, au sio? Mimi nitajitahidi kufanyaje? Kuongea nao kama lile swala letu lipo pale pale, kwa sababu ile nyumba ni kweli wanaitaka.
Ndio.
Shoga yangu, nimepata simu ya dharura nyumbani na ni lazima niende. Andika namba hapa.
Za nani?
Sasa kwa mganga.
Naongea na nini? Unajua kabisa wali bila chumvi haunogi na kula bila wewe sio sawa sawa.
Basi sikia, mambo asiwe mengi. Ngoja niwahi nyumbani nikasikilize nilichoitiwa, alafu nakurudia.
ani eka eka, majanga kila kukicha, shuma unamulika
Kwa sababu ile nyumba imekaa sehemu center kabisa.
Ndipo sehemu ya biashara.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo yule tajiri nyumba anafanyaje? Anahitaji. Kwa hiyo mimi nitamtafuta, nitamwambia bwana wanashughulikia ili tukija tukishauza isiwe na ni mizengo mizengo ile.
Hiyo fedha bwana.
Ehe, kwa hilo swala mimi kwangu halina shida, mimi nitamfikishia. Umeona bwana?
Ndio.
Sema na wewe jitahidini ili swala lisiwe refu sana.
Hiyo ondoa hofu. Ndio maana nimekuja hapa.
Sawa sawa.
Yaani ondoa hofu, kama ni ubwabwa tayari ushapakua bado uliwe tu.
Au sio? Basi mzee changamka.
Hiyo sio kuniambia changamka, tayari mambo ndio hayo.
Basi sawa.
Sasa bwana usiniangushe bwana.
Mimi siwezi kukuangusha. Siwezi kukuangusha.
Usiniangushe. Fanya kila hali uonane matajiri zako au uwaambie kwamba mambo kule yako vizuri tu, wasiwe na wasiwasi.
Yaani hilo mzee mimi siwezi kukutupa. Kwa sababu mimi hela naitaka hiyo.
Basi yani mimi nimekuelewa.
Au sio? Basi poa mzee.
Haya bwana.
Haina shida.
Tutaonana bwana.
Haina shida mzee.
Haya. Lakini karibu nyumbani.
Haya poa bwana. Ah, takuja.
Haya.
Takuja, si unajua tena.
Haya.
Mambo mkopo mengi. Haya poa mzee.
Ninawaza nistawishe mji wa baba na mama, ndugu zangu wanigawanya, wanishambulia, waniangamize mimi oh. Hawa si ndugu zangu, watoto wa baba yangu na mama
Ngoja mnishtue.
Acha mambo yako.
yangu,
Baby.
Oh, karibu.
Asante.
Nipokea?
Pokea.
Kama wewe tena.
Hiyo sio zawadi, ila ile issue ambayo tulikuwa tunaifukuzia kwa muda mrefu. Leo ndio imetimia leo.
We.
Halo. Vipi hapo? Utawala kama kawaida? Dua tunielekeze mboy. Ah, wewe jao mdogo wangu. Siku ile pale maskani umenifukuza na bla zako umekaa na wewe mnajikuta sela nini umenitimua kama vile. Sema nilikumind kinoma na zako.
Hiyo hati, alafu kuna makarabasha mengine yako humu ya umuhimu sana, nyaraka zangu za umuhimu. Naomba unihifadhie kwa sababu kule tena hakuna tena amani.
Basi sawa.
Poa.
Mimi nitaitunza hata usijali.
Hakuna lolote, hakuna lolote. Baidi so kipengele nielekeze mimi nakusikiliza. Ah, simu? Ah, kwa babake wala. Imekuwaje mwanangu? Ah. Sema nini? Umesikia? Sema wewe njoo mimi nilipita pale maskani pale. Sema kama vipi wewe njoo bondeni kwa maana nimeshuka maskani ya bondeni pale bondeni hapa. Da, baridi. Doka liko mwanangu, sema ndio vile amenitimua mwanae pale siku ile. Da.
Ila sio kalopoka kumwambia mtu sijui nini fanya nini. Mimi nakuamini, sawa.
Najua unaniamini. Na ndio maana umeniletea. Kwa na mimi nitaitunza kama moyo wangu. Wewe ondoa shaka kwa hilo.
Basi ndio hivyo. Mimi sijaanza kuchelewa maana kuna vitu vingine nafuatilia pale. Nikisha taongea vizuri sana ndio.
Ninawaza nistawishe mji wa baba na mama. Ndugu zangu wanigawanya, wanishambulia, waniangamize mimi oh. Hawa si ndugu zangu, watoto wa baba yangu.
Shoga yangu, yaani bora nilivyokuona bibi wewe, maana umepotea uonekani.
Shoga yangu wewe acha tu, nilipata dharura hiyo, nilienda mkoani.
Wewe tena kwa kusafiri. Yaani mpaka jambo langu shoga yangu sijakuona, jambo langu limepita hivi hivi na wewe haupo.
Kenzi, una maoni yoni hapo? Kwa umetoka na huko unapita haraka haraka na hapo umeoni yani? Wewe uko wapi?
Nilienda huko kwenye mihangaiko yangu.
Kuona mihangaiko mingi mimi bila kujua, si ndio hivyo?
Wewe ujue kama nani?
Ha? Yaani mimi unaniambia kama nani, si ndio hivyo?
Wewe acha ndugu yangu, yaani ilinilazimu niende mkoa nikamalizana na hiyo dharura ndo nirudi. Ninavyokuambia hapa hata mwezi sina hata muda mrefu tangu nimerudi.
Hey, yaani shoga yangu umepitwa. Umepitwa bibi wewe, maana jambo lilikuwa hivi la moto hatari.
Wacha we.
Jambo nilivyolibeba, jambo lilivyoenda, kama unavyoona, kama unavyonijua.
Ah, shoga yangu hongera. Tena hongera? Hey, maana jambo si dogo lile ujue. Shoga yangu nakupa maua yako tu nakupa. Ehe, vipi wenzio mafikiriaje shoga yangu?
Mimi nimetoka asubuhi. Kwa nini usingeniambia kama unataka kutoka?
Kwa hiyo umekuwa mjumbe. Ninapotaka kutoka niseme, ninapotaka kuingia niseme. Ili iweje?
Kwa mimi kwa yako mimi sitaki, yani haitakiwi mimi nijue, si ndio hivyo?
Mengine akupitege.
Unasemaje? Sasa sikiliza, mimi unajua nishakuchoka. Nishakuvumilia, nimeshakuchoka. Sasa chukua begi lako uondoke.
Kwa hili au kuna lingine?
Hili hili japo unaliona dogo lakini hili hili nishakuvumilia, nishakuchoka.
Wenzangu gani tena?
Nataka kujizima data udogo wangu. Sio kina Loveness na Kenzi.
Yaani umeanza vizuri, lakini sasa huko unakoelekea unaanza kuharibu.
Kivipi tena? Kisa kumuulizia Kenzi na Love?
Kwa hiyo wewe ndo mjumbe wao, mwenyekiti ama nani?
Ah, shoga yangu, swala la mjumbe na mwenyekiti hapa kwenye maongezi yetu linaingia vipi?
Sasa wewe unaongelea kama nani? Mimi jambo langu kama nilivyokuambia lishapita, limepita. Sijui nani wala nani. Mimi jambo langu limeenda, lishaenda.
Kama shoga yangu wewe umeazima hela, ndio maana nakuuliza. Umewafikiria wenzio kwenye lile jambo? Eh? Kwa sababu shughuli yako shoga yangu ishaisha. Vipi na wenzio huku nyuma?
Wewe utaondoka. Kama ulizaliwa hapa utabaki, lakini kama ulikuja lazima uondoke.
Wewe hapa siondoki.
Wewe utaondoka.
Na kama ulikuja kwetu kutoa mali ukanioa, Hapa nisiondoke. Na kama nilijileta mwenyewe hapa nitaondoka. Siondoki.
Wewe unasema umefika? Subiria muda ufike.
Tutaona.
Ah, tutaona. Tutaona mwimbo.
Usije kabeba mabegi.
Mimi siwezi kukaa na vichaa kama wewe. Mtu kila unavyomuelekeza elewe.
Ani eka eka majanga kila kukicha.
Kwani niliwaomba? So ameniletea wenyewe? Ingekuwa wewe umeletea ungekataa.
Shoga yangu kuwa basi hata na moyo wa imani. Bora hata ule ulavu. Katoa mwenyewe pesa yake ya msingi wake wa biashara, atajua mwenyewe. Muone huruma huyu ambaye kachukua pesa ya mumewe. Sio za kwake huyu Kenzi, ni pesa za mumewe. Na shemeji yangu yule mimi namjua. Ni mkorofi hatari. Kwa hiyo shoga yangu wewe fanya tu ulipe hizi pesa za watu ili mambo yasiwe mengi. Fanya uwalipe. Jambo lako limeisha vizuri, udugu wangu kwa usalama. Na wao wamalize vizuri kiusalama, jambo liishe kiustaarabu.
Bwana, tusipigizane makelele. Fanya uende na mimi niende.
Kwenda naenda na pesa ya shoga yangu utatoa.
Sitoi.
Utanikumbuka baadaye. Utasema uliniambia lakini mimi sijakusikia.
Wewe baba taifa.
Shoga yangu pesa utatoa. Mimi sio baba wa taifa lakini maneno yangu yatakaa akilini mwako.
Mshumaa.
Wangu. Naona tambo hili nauza, sinaona mali hiyo.
Nimeiona. Inaendaje?
Hiyo nataka 80,000.
Ah, 80,000 mwanangu. Mbona kama simu hii imechoka sana?
Sawa, lakini hiyo simu yani unapata kila kitu unachokijua humo, Facebook, WhatsApp, kila kitu.
Facebook, na WhatsApp.
WhatsApp Zote unapata, Instagram, kila kitu.
Kila kitu Haya ndio mambo.
Yani kila kitu duniani. Sasa unaona
Haya ndio mambo yangu. Ndio mambo yangu hayo.
Hiyo ndio yenyewe sasa.
Ndo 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 wanchela go ndo ndo wanchela do go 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 wanchela go do do wanchela go do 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 wanchela go do do.
Baba, haya nakusikiliza. Sema shida yako ni nini mama?
Shida yangu kuna mtu amenidhulumu pesa zangu.
Nisaolewa mama. Nimekujua toka ulipotoka mama. Hakuna shida mama. Hapa ndo umefika kwa mganga Polipolimo na mimi nimo pia. Unataka tufanye nini mama?
Nataka huyo mtu ateseke, maana anajiita mtoto wa mjini, mimi mtoto wa shamba. Kwa hiyo nataka nimuoneshe mjini wanaishi vipi.
Na kulobolanga malowe pachilambo pambano kutela ntela niki pakulungwa pachoko pachoko niki nenga pachilambo pambano wakulungwa limbanga. Unataka tumuue?
Usimuue, nataka ateseke na nikiwa namshuhudia anavyoteseka.
Hakuna iliyoshindikana kwa mganga Shomari.
Na pana WhatsApp, Facebook na nini kingine
yani Twitter, kila kitu. Kila kitu yani.
Sasa sikiliza. Mimi nimekuelewa.
Ndio.
Kwamba hiki chombo huko liko huko mbali. Fanya 25.
25 mzee wangu. Mbona sasa unaua sana?
Tunali yenyewe ya simu jinsi ilivyo imechoka hii mwanangu. Sasa sikia. Unaona kama nakuua 25. Sawa? Mimi naipenda kweli. Haya mambo yangu mimi haya ya kutwitter, WhatsApp nini, basi fanya nitaongeza 5,000 katika 25.
Fanya 50 mzee wangu.
Mimi uchawi wote unadunda. Sawa? Hilo tatizo dogo sana mama, acha nikugambile. Acha nikwambie, nitakupa ntela pachilambo pambano niki. Kutenda ngima pachilambo pambano, kulungwa kutela pachilambo, kutwala ntela niki, limbanga. Tumeelewana mama? Ni mbaya hiyo mama, usiguse. Unaweza ukapigwa na shoti moja ukashangaa mama.
Yale usiyotegemea ndo yanakuwa pata maisha yanakuzunguka mchana na usiku, utapata furaha yako wewe. Mshumaa, mshumaa, ah. Bibi mshumaa.
Mimi mnajikuna sehemu ambayo yenye mnayo uwezo nao.
Hapo mzee utaniua sana.
Sija kuua 30, sija kuua.
Fanya 50.
Sasa 50 bana hapana bana mwana, hapana.
Fanya 50.
Oa. Hela tatizo hela.
Fanya 50.
Mshamba yenyewe ndo huyu.
Haya shako makubwa tena.
Kwa hiyo unataka tumweke uchizi, si ndio?
Hata ukimpa uchizi sio mbaya, maana anajiita yeye mtoto wa mjini, mimi mtoto wa shamba.
Hapo umefika. Sijawahi kushindwa kazi.
Nakuamini.
Nitafanya dawa. Nitafanya ntela. Umesikia mama?
Sawa.
Nimekwambia au nikugambile?
Oh, mzee kwa wapi? Haonekani hapo. Oh, wanangu. Yaani haiwezekani mimi niibiwe, yani ile simu lazima ipatikane. Oh, mwanangu Roja, pita vile. Oh, Jitu pita vile. Francis pita vile.
Unataka tumweke uchizi, si ndio?
Ndio.
Atesheke maisha yake yote. Haokote makopo.
Yaani zaidi ya makopo.
Haya basi mama, imeisha hiyo. Sema imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Sema imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Haya. Haya, lonjera umo. Ongea yote unayotaka. Sawa?
Sawa.
Haya, ongea.
Mizimu na waombeni. Kuna mtu amechukua mali yangu hajanirudishia. Kila nikimfuata ananisumbua. Nimekuja kwenu, naomba mnisaidie. Nataka awe chizi tena, apitembee barabarani huku nikimuona, maana ananitambia sana, anasema sijui yeye mtoto wa mjini, mimi mtoto wa shamba. Kwa hiyo nataka nimuonyeshe watoto wa shamba wapoje na wa mjini wapoje. Naombeni mizimu, chonde chonde, ndio maana nimekuja hapa kwenu, nipo chini ya miguu yenu hapa. Nataka huyu mtu ateseke, ateseke, ateseke. Tena ateseke mara kuteseka. Naombeni, naomba mnisaidie.
Mshumaa, mshumaa, ah. Bibi mshumaa.
Basi mama, kasi imekwisha na kuahidi, kwa sababu sijaugea ntela, umesungumusa kwenye kibuyu changu nenga niki so mwana nchoko nchoko pachilambo pambano niki wakulungwa. Sawa?
Sawa.
Hiyo kasi nitaifanya mwenyewe mama. Haya, niweke sadaka yangu kwenye kibuyu mama, utakandamisa hapo. Tumeelewana? Sawa? Iweke vizuri mama, nimeiona hiyo. Haya, sogela, sogela hapa.
Ndeu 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 useje we useje unaua useje we useje unaua useje we useje unaua.
Acha, acha mbaya mama, imekwisha hiyo. Haya polisa. Haya, kasi yako mama nimemaliza, niachie mimi sawa? Haya, unaweza ukaenda, lakini usigeuke nyuma mama. Haya, haya.
Sio ya wema tena. Tani eka eka, majanga kila kukicha, shuma unamulika, utoi mwanga tena, ni giza tu, jamii inaangamia. Oh, dunia, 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 dunia. Wale tuloachiwa kama ndo viongozi wa kutuongoza leo wanabadilika, wamebadilika. Oh, sikuwaza kama yangekuja kuwa hivi, haya nayopitia, familia inatawanyika. Oh, hatuna Nistawishe mji wa baba na mama, ndugu zangu wanigawanya, wanishambulia, waniangamize mimi oh. Hawa si ndugu zangu, watoto wa baba yangu na mama yangu.
Ingana mitega waya, umaima mitega waya, una viumbe ogopa, una viumbe hatari. Aje, aje, ingana mitega waya, umalima mitega waya, una viumbe ogopa, una viumbe hatari. Aje, aje, ingana mitega waya, umalima mitega waya, una viumbe ogopa, una viumbe hatari.
Kama mama chini, acha kunisimamia kama trafiki anataka kutoa pesa kwa dereva.
Ingana mitega waya, umalima mitega waya, una viumbe ogopa, una viumbe hatari.
Eleza mama shida zako mama, sina muda.
Nimekuja hapa, kuna kaka yangu ananisumbua sana. Kila nikipanga mipango yangu, yeye amekuwa kikwazo sana. Ninachohitaji mganga, mpoteze kabisa. Haina maanisha umuue. Asionekane katika uso wa dunia.
Nimekusikia mama. Nimekusikia mama. Nikugambile sasa. Mimi kazi nitaifanya tena kwa uadilifu mkubwa mama.
Ndiyo.
Mimi ndo mganga Shomari mama. Hakuna kitu ambacho kimeshindikana kwangu mama.
Ndiyo mganga.
Sawa?
Sawa.
Nikugambile sasa. Nitaifanya kazi yako, nitaimarisha.
Sawa.
Si unataka kuua, si ndio?
Ndio.
Mimi nitaua mganga Shomari. Hakuna kazi ambayo imeshindikana kwangu mama. Sasa mama, fuata masharti ambayo nakwambia sasa.
Sawa.
Nakulobolanga malove pachilambo pambano kutwela ntela niki limbanga makulungwa kutenda pachilambo nkimya niki. Haya mama, nataka nguo yako ya ndani uvue uweke humu mwenye pembe langu.
Unamaanisha nivue chupi?
Hey mama, Kiswahili sio jadi yako mama. Uvua chupi yako ya ndani weka kwenye pembe langu nianze kasi mama.
Minawaza nistawishe mji wa baba na mama, ndugu zangu wanigawanya, wanishambulia, waniangamize mimi oh. Hawa si ndugu zangu, watoto.
Mama, unaonekana una jasho kali sana mama. Kwenye chupi yako unaonekana una jasho kali mama. Haya, nikuulize swali.
Niulize.
Unapokaa umepanga au nyumba yako mama?
Nyumba yangu.
Afadhali umejenga nyumba yako. Kosa kujenga ungepanga mama, mwenye nyumba kikufukuza kwa sababu nguo yako ndani inanuka kama umeua panya saba. Sasa mama, nikwambie kazi yako imekwisha mama.
Yaani mganga nataka uue kabisa. Yaani muue mpoteze, ikiwezekana nikirudi nyumbani nikute maiti.
Haya, weka maneno yako lobolanga kwenye pembe langu mama, nimalize kazi.
Mizimu, nimekuja hapa, nina matatizo makubwa sana. Kuna kaka yangu amekuwa kikwazo sana katika mambo yangu, ananikwamisha ni mipango yangu. Kwa ninachokitaka umuue, yani ikiwezekana apotee kabisa, ili mipango yangu nikiipanga kusiwe na vikwazo. Naomba mnisaidie mizimu.
Umemaliza mama? Aja. Hakuna kitu ambacho kimeshindikana kwa mganga Shomari. Hii weka niweke. Sawa?
Sawa.
Mimi mganga wa mashariki, magharibi, kaskazini. Hakuna mtu aliyofika hapa nikashindwa kufanya kazi yake mama. Na hii chupi yako inanitia wasimu mama. Sawa?
Sawa.
Inanukia mama. Ugolo upambe kasi mama. Haya mama, sasa kazi yako nitaifanya kwa weledi kabisa. Tumeelewana? Haya mama. Sogela hapa nikutambikile kwa misimu wafanye kazi yako kwa mapema, sawa? Haya, Pachilambo pambano kutwala ntela niki makulungwa kutela pachilambo Niki kutwala ntela. Pachilambo pambano mwana nchoko nchoko.
MSHUMAA unamulika, hutoi mwanga tena, ni giza tu, jamii inaangamia. Oh, dunia, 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 dunia.
Haya mama, imekwisa hiyo. Haya, weka sadaka yangu ni kiboyo. Nikulobolange malowe. Nyasi kasi. Mama. Kasi yako msito mama, acha masiala we. Ongeza hela mama.
Ndio na hiyo tu mganga.
Ah, kasi yako ngumu mama. Ongeza hela mama. Haya, haraka haraka mama. Haya. Naiona hiyo.
Wamebadilika. Oh, sikuwaza kama yangekuja kuwa hivi. Haya nayopitia, familia inatawanyika. Oh, hatuna kikao tena.
Kimbunga.
Wa baba na mama,
Kimbunga.
Ndugu zangu wanigawanya, wanishambulia, waniangamize mimi oh.
Kimbunga.
Hawa si ndugu zangu, watoto wa baba yangu na mama yangu. Oh, MSHUMAA nawaka nateketea. Oh, mimi MSHUMAA nawaka nateketea. Oh, ndugu waniangalia, oh, wananichekea. Ah, ah. Eka eka, majanga kila kukicha, MSHUMAA unamulika, hutoi mwanga tena, ni giza tu, jamii inaangamia. Oh.